Yes, tukizungumzia timu ya Gaborone United tunafahamu ni timu ya muda mrefu kutokea hapo Botswana, lakini katika michuano ya kimataifa sio timu ambayo inafanya vizuri, kwa sababu tukiangalia ushiriki wao mara ya mwisho katika michuano ya kimataifa unakuja kurudi miaka 3 nyuma, ambao walikuwa wamecheza mechi yao dhidi ya AS Vita katika hatua ile ya mtoano kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na almost walitolewa kwa utofauti wa magoli 3-2. Na tukizungumzia siku za hivi karibuni tunakuja kuona timu imekuwa na performance bora msimu uliopita, unaokuja kuona uwekezaji ambao waliufanya, makocha ambao waliwaleta, unakuja kuona kilikuja kudeliver kitu bora, na mwisho wa siku wakamaliza katika ligi kuu msimu uliopita wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 66, na wakaenda kuchukua nafasi hiyo ambayo wakaenda kuvunja ufalme wa Jwaneng Galaxy ambao walikuwa wanaonekana ni domination wa ligi hiyo ya Botswana. Tukizungumzia mtu kama Township Rollers ambaye na yeye miaka ya karibuni naye alikuwa anafanya kitu bora sana, na tukimzungumzia mtu kama Orapa United ambaye msimu uliopita na yeye alikuwa amefanya kitu bora katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambaye aliingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ukizungumzia timu hiyo nakuja kuona yes, ni timu ambayo imejipanga na imesajili hao wachezaji ambao wanaamini kwamba wanaweza kaenda kudeliver kitu bora katika michuano ya kimataifa, kwa sababu na wao wameongeza wachezaji wa kigeni kutokea nchi mbalimbali. Tumekuja kuwaona watu kama kina Sheikh Sesanyi, huyu winga ambaye msimu uliokuwepo alikuwepo kutokea Liberia. Ukimzungumzia mtu kama Phili, tunafahamu ni mchezaji ambaye yuko kwa muda mrefu katika timu hiyo ya Gaborone United. Ukimzungumzia mtu kama Tatawanye Kamanyane, tunafahamu ni mshambuliaji ambaye yule anaongoza hiyo safu ya ushambuliaji na ni mchezaji mzoefu, kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza timu ya taifa ya Botswana na ameshawahi kucheza katika klabu ya Chippa United ambayo inashiriki ligi kuu ya pale South Africa. Kwa hiyo unakuja kuona hao wachezaji wana experience. Kuzungumzia fullback wao wa kushoto Johnson, yes, unakuja kuona ni chachu kabisa ya mashambulizi kupitia ule upande wa kushoto, na tunafahamu kwamba Gaborone United ni timu ambayo inacheza possession game. Kwa sababu gani? Unakuja kuona ni timu ambayo wachezaji wake miili yao ni midogo na wachezaji wake hawana height kubwa sana, au wachezaji wake sio wale ambao wana kupa energy muda wote. Kwa hiyo hata kocha mwenyewe amekuja kuona kwamba nikicheza possession game unaweza kwa hii aina ya wachezaji inaweza ikafit, na hiyo kitu anakuwa anakifanya bora sana, na upande wao ambao ni strength sana, uimara ni eneo lao la kushambulia kupitia pembeni. Mafullback wao wawili akina Johnson ameonekana akiwa anafanya kitu bora sana wakati timu inashambulia, na vile vile uwezo wake wa kudefense. Kwa hiyo unakuja kuona ni jinsi gani timu ambayo wanaenda kucheza nayo imekuwa bora siku za hivi karibuni. Na ukizungumzia msimu huu tangia wameanza ligi la Botswana, katika mechi nne ambazo wamecheza wameshinda mechi tatu na wamesare mechi moja wakiwa na pointi 10 wakiwa katika nafasi ya nne. Kwa hiyo unakuja kuona na ligi la Botswana miaka ya karibuni tumekuja kuona likikua, kwa sababu unazungumzia Jwaneng Galaxy almost misimu miwili ameshawahi kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na akifika hatua ya makundi. Unakuja kuona kama Orapa United msimu uliopita aliingia hatua ya makundi. Kwa hiyo unakuja kuona ni ligi ambayo linakuwa, na Simba sio mara yao ya kwanza kwenda Botswana, unazungumzia almost miaka miwili, katika miaka 5 almost mara mbili wameenda na.